Mpenzi mtazamaji wa Global TV, katika kazi, katika namna, katika nyanja mbalimbali za utafutaji, kuna vitu vingi unaweza kukutana navyo. Kuna vitu vingi vinaweza vikakukatisha tamaa. Kuna mambo mengi yanaweza kukufanya ukarudi nyuma. Basi leo ninaye mwanadada, ni msanii mzuri sana wa Bongo Movie, anacheza kwenye vichekesho, anacheza kwenye hizi filamu za kawaida, lakini ana mambo mazito sana amekutana nayo nyuma ya panzia. Bado amekuwa ni mwanamke anayesimama, na hivi tukiwa tunaelekea katika kilele cha siku ya mwanamke duniani, nikaona bora nimtafute Khadija Majanga. Yeye ni Khadija Majanga na ana majanga kweli. Atatuelezea ni jinsi gani alivyopoteza mtoto wake kipenzi kwenye bwawa la kuogelea. Ungana na mimi Imelda Mtema, twende nikakupatie kisa cha Khadija Majanga, na hakika kitakufunza na kitakufanya waone watu ukiona wanatembea ukajua kwamba wana furaha na amani. Khadija, vipi?
Safi tu za siku.
Salama, vipi hali?
Salama tu.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera kwanza, naona unafanya vizuri sana kwenye Kivumbi.
Nashukuru sana.
Mara kwanza nilikuona kwenye Majanga, Khadija Majanga, mtaa wa Kazamoyo, lakini nimeona ni unacheza vizuri sana na unabeba husika vile vinavyotakiwa.
Kabisa kwa sababu hii ni kazi yangu na sanaa nimeanza muda. Kwa hiyo bado tunapambana. Japokuwa ni changamoto ni nyingi sana, lakini mwisho wa siku Mungu anatusaidia, basi tunapambana.
Khadija, hebu niambie kwanza katika uigizaji, naona hivyo unavyoigiza, unafanya mambo mengi na hata kwenye comedy nimekuona muda mrefu sana. Niambie kwanza manufaa yake yakoje?
Mimi kwa kweli sanaa bado haijanilipa mpaka hivi ninavyoongea. Kwa sababu mimi kwanza usanii nimeanza muda tangu 2006. Nikaja 2013 nikacheza movie yangu ya kwanza ambayo ya Majanga. Ambayo movie ya Majanga, yani ilivyokuwa tu hiyo Majanga ilikuwa ya Dr. Chen. Kwa sababu Dr. Chen ndio mtu wa kwanza kuona kipaji changu na ndio mtu mimi alionisaidia mpaka kufika hapa. Na Majanga nilifanya vizuri sana. Lakini tangu nilivyocheza hiyo Majanga basi ikawa maisha yangu kweli ndio hivyo hivyo Majanga. Kwa sababu huo mwaka 2013 tarehe 14 mwezi wa 12 nilimpoteza mwanangu kipenzi sana, ambaye sipendagi sana kuhadisia, ila kuna muda inabidi tu nihadisie.
Ulimpoteza vipi? Yani kwa njia gani, kwa namna gani? Yani ni jinsi gani ulimpoteza?
Yaani yule mwanangu kwanza alikuwa anapenda sana kuogelea, alikuwa anapenda sana kwenda kwenye swimming pool, beach, na alikuwa anaigiza igiza sana movie kama mimi. Basi hiyo tarehe 14 mwezi wa 12 alitoka na mtoto wa kakaangu. Akasema naenda naye Peace Park Kigamboni kuogelea. Basi kweli akaenda naye. Alivyoenda kuogelea yule mwanangu, na inavyosemekana yule alimuacha. Kwa sababu alivyomuacha baadaye yule mtoto akaona kwa nini sirudi tena kwenye maji nimeboreka. Alivyorudi tu kwenye maji yule mtoto ndo si mauti ulimkuta huko, kwa sababu mimi nilipigiwa simu nilikuwa niko Magomeni. Nikaambiwa Khadija uko wapi? Lakini nilivyopigiwa ile simu kwanza kuna kitu, yani damu huwa inatembea, kitu kiliniuma kwenye tumbo. Nini? Yani kwanza nikapata kama tumbo la kuharisha. Nikasimama. Hiki nini? Lakini sikujua ni nini. Nikaambiwa unahitajika Vijibweni hospitali. Mwanao amepata matatizo lakini anaendelea vizuri. Basi mimi nikatoka. Nilikuwa nimeenda kumuona mtoto wa mpangaji mwenzangu alikuwa ametoka kujifungua na ule mpangaji wakanipa kanga. Nikatoka tukaelekea kule Kigamboni. Hapo tulipofika pale hospitali
Ilikuwa ndo siku hiyo ambayo ameenda kuogelea au?
anakuwa anaenda kwa sababu hata hiyo siku Marehemu Maunda, Mungu amweke mahali pema, alimuona na alikuwa naye na alitoaga ushuhuda katika hii ajali. Kwamba yule mtoto yani alivyokuwa ameogelea walikuwa watu na wasanii wasanii, sasa akarudi pembeni. Baadaye akaona mbona mimi nimeboreka, ngoja nirudi tena kwenye maji. Ndo akaacha maji madogo akaogelea maji makubwa. Kwa hiyo mimi nilivyopigiwa simu, nilipofika pale hospitali naambiwa mwanao amelala. Lakini nikasema
Usilie. Pole. Pole. Pole, pole, pole. Pole, pole, pole. Pole, usilie, pole.
mtoto anauma dawa,
Pole, pole. Huwezi kusahau, pole.
napitia majaribu mengi.
Pole Khadija. Pole.
Pole. Jifute kwanza, pole. Pole Khadija.
Kwa hiyo wakaambia pia huyu amezimia. Mimi nikasema mwanangu hawezi kuwa amezimia hata asiniite. Nikaenda nikamfunua, kumfunua nikamkuta mwanangu amekufa. Lakini analia. Mwanangu kafa analia. Na udenda nimemkuta na machozi.
Kafa analia. Basi usilie.
Na udenda unamtoka.
Pole.
Mwanangu kama kalazimishwa kufa.
Pole. Pole. Na siku hiyo wewe ulimwacha huko moja kwa moja Kigamboni au alikuwa ameenda na wewe ndugu yako ameenda kulala huko huko?
Hapana, mimi nilikuwa nakaa naye. Kwa hiyo alisema tu anaenda kuogelea. Yule ndugu yangu alisema anampeleka kwa mzungu Tabata kwenye mabembea. Sasa baadaye nikamwambia mbona ulibadilisha, wewe ulisema unaenda naye kwa mzungu, mbona umeenda naye tena kwenye kuogelea? Lakini mambo yalikuwa mengi mengi sana tangu yule mwanangu alivyokufa. Lakini mwisho wa siku mimi nikasema kama pua zetu zote zimeinamia chini, basi Mungu atajua. Kama kafanya binadamu hamna atakayebaki.
Alikuwa mtoto wa kike?
Alikuwa wa kike. Sasa hivi angekuwa na miaka 16 kwa sababu kafa 2013. Nimemzaa 2007.
Pole. Kwa hiyo ulifika Vijibweni saa ngapi muda huo?
Nilifika saa 1.
Saa 1 usiku.
Na nilivyokuwa yani nilikuwa nimechanganyika kwa sababu nilifungwa hadi kamba, nilikuwa sina akili kabisa. Watu wanasema ukalewa sikukuu sijui nini, lakini da
Ilikuwa ni sikukuu ya sikukuu gani?
ilikuwa yani ni tarehe 14 mwezi wa 12. Wakasema huyu anaenda kwenye sikukuu, watu wameianza mapema kwa sababu ilikuwa karibu na Christmas. Na nguo ambazo mwanangu alivaa ndio zilikuwa za sikukuu, lakini nikasema mpaka sikukuu mwache tu avae mtoto, na hata sikukuu atavaa zingine. Yaani kama kuna kitu kilikuwa Mungu anasema yani yule mtoto nimwambie tu avae zile nguo. Basi tangu hapo nikawa sina mtoto mwingine tena. Ila bado majanga hayakuisha na mitihani katika maisha yangu. Kaja nikapata mtoto mwingine wa pili ambaye hasikii wala haongei.
Asikii wala haongei.
Sasa hivi ana miaka 8. Yaani kwanza ukimuona hivi unaweza ukasema anasikia. Hasikii wala haongei.
Ilikuwaje naye?
Mimi nimemzaa tu akiwa mzima, lakini baadaye na tukaja kuhisi kwamba huyu mtoto mbona hasikii. Tukaanza sasa mambo ya vipimo. Kwanza alipelekwa kwenye vipimo, tukampeleka vipimo vya kawaida vile unaambiwa unyooshe hivi kama unasikia anafanya. Daktari akasema huyu mtoto mbona sijaona tatizo lake. Naomba mfanye kipimo cha ABR test ili askaniwe kichwa tujue ana shida gani. Kweli mi nikabidi nitafute bima kwanza kwa sababu nikawa si vitu vipimo ni vingi siviwezi. Nilipopata bima ile nikampeleka. Nilivyompeleka alivyoingizwa kwenye ABR test, mara kaambiwa bima ile haiwezi kulipa vile, sijui mambo yakawa tu mengi mengi. Lakini kaambiwa ana shida ya mdomo, ana shida tu ya masikio, si vishipa vililala. Basi nikasema ee Mungu, unaweza ukakufuru, unaweza ukasema vitu vingi, lakini bado nikaendelea kupambana kwa sababu hata marehemu Jackie alivyokufa nilikuwa na kazi nyingi zilikuwa zimestop kwa sababu kwanza nilipata stroke ambayo nilikaa nayo kama miaka 2 kwa sababu nilikuwa siongei wala sitembei. Mtu akija yani ule mstuko ule.
Wewe ndo ulipata stroke?
Kwa hiyo mtu hata alikuwa akija hivi namwangalia tu. Yani nilikuwa niko hivyo. Kwa hiyo hapo ndo hata kazi zilikuwa zinakuja nyingi kwa sababu kwenye majanga tulitoka sana na Gabo, ndo movie ambayo ilihit sana, tulicheza Gabo, Dr. Cheni na ule mzee Majanga na mimi na ule mama yetu. Kwa hiyo nikawa tena kazi siwezi kufanya kama miaka 2 hivi. Kwa hiyo nilivyomzaa tena mwanangu huyu tena utaka kumwachia unakuwa na uwezi kwa sababu vile mdogo kutokana na hali yake vile asikii, yani bado nikawa bado na changamoto, lakini bado hivyo hivyo napambana mpaka hapa hivi sasa hivi alipofikia kidogo unaweza ukamwachia mtu, na uzuri anajielewa na anasoma.
Na umempeleka shule ambayo zinahitajika?
Anasoma pale Buguruni Malapa pale shule ya Viziwi.
Na anaendelea vizuri.
Yuko darasa la pili anaendelea vizuri.
Sasa mpaka naona hata jina la Majanga umeli nini?
Yaani mimi kwa kweli hilo jina silitaki tena. Kwa sababu yani jamani wasanii kuna majina mengine tuangalia kujipa. Yaani ndio hivyo naambiwa mtoto usimpe shida, usimpe majanga, ndio majanga ambayo yani kama ile jina kama limekuwa lina nuksi kwangu. Ndio maana hata kwenye huku kwingine sitaki hata kujiita hilo jina, maana naona kama ile jina ni sababu. Yaani ni sababu ya maisha yangu kuwa matatizo kutokana na haya majanga. Maana majanga katika maisha yangu ni hayaishi, kila siku na majanga.
Haya majanga mengine ya watoto, kuna janga lingine ambalo umepata?
Hii nalo lingine, baada ya kumzaa huyu nikamzaa mwanangu mwingine kwa operation, kwa sababu hawa nimezaa kawaida. Nikazaa mwingine nimekosa, nikaambiwa amefia tumboni. Kwa hiyo yani vitu ni vingi, yani bado hata kwenye hizi series bado tunapambana.
Pole sana Khadija.
Asante.
Haya, na kwa sasa hivi sasa movie ambayo uko nayo?
Sasa hivi nafanya Kivumbi ambayo iko YouTube baada ya kumaliza Mtawakaza Moyo. Nafanya nanilia ambayo hiyo ni Kivumbi ambayo nimeshare mimi na Black Pass, yule Pascalia Silanda au Binti Kiziwi, ndio ambayo na bado napambana kwa kweli, yani sijakata tamaa kwenye sanaa kwa sababu naamini ndo kazi yangu na ndo kazi ninayochagua.
Nje ya sanaa ni kazi gani nyingine unafanya?
Mimi nafanya makeup, nilikuwa na kigrosari changu nawafanya. Baadaye watu wakaniletea fitina pale, wakasema mara sio hataki kuuza bia, wakati nina miaka pale karibia 10. Yaani ni mambo mambo tu ya mateso mateso ambayo hayaishi, mtu anaona kama unapata, unajua binadamu. Kwa hiyo nikaachana nayo tena mambo ya grocery pale. Kwa hiyo sasa hivi nimebaki tu na mambo ya makeup kwenye saluni basi. Na kwenye movie movie hivi naitwa nafanya makeup ambao wanakujua, kwa sababu kazi zetu za bongo tuseme tu ukweli, msanii anakupa kazi kwa yule ambaye anakujua, lakini mwingine angalie kipaji chako kwamba huyu ana kipaji, nimuite hii scene ya kuchamba, nimuite Khadija atafanya vizuri, hii scene ya hivi Khadija atafanya vizuri. Watu hawaangalii hivyo, wanaangalia tu mimi Imelda namjua ndio utamuita, mimi na huyu namjua ndio utamuita. Lakini kwa baadhi wanaonijua nashukuru wananipa company.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho umebaki nacho sasa hivi ni sanaa tu.
Ndio sanaa tu.
Lakini kwa upande wa mumeo unaishi na mumeo?
Mimi naishi na mume wangu.
Labda ni nani sasa unatamani kufanya naye kazi, hata kama ndio hivyo unakuta watu wa kazi hawakupi, lakini nani unatamani kufanya naye kazi?
Mimi napenda sana kufanya kazi na Abduri. Napenda kufanya kazi na JB, maana Dr. Cheni, kwanza Dr. Cheni anaga ubinafsi. Akifanya kazi hata ukimpigia simu, kaka, mbona kuna kazi, kwa sababu hata alivyoshuti Taka za Moyo nilikuwa sijui. Nilivyoona ina nanili kwenye, nikaona kwenye mtandao nilivyompigia nikasema, ah, kumbe upo jamani, njoo njoo. Kweli akaniita pale Mwananyamala Kisiwani, nikaanza kushuti ile Kaza Moyo. Kwa hiyo natamani nifanye kazi na Abdul Sangu, natamani nifanye kazi na kina JB, natamani nifanye kazi, yani bado yani natamani kufanya kazi kama Lamata. Yani kwanza katika wasanii wa kike na maproducer wa kike namkubali sana Lamata. Na mimi naamini yule ndo, yani ndo role model wangu. Naamini ipo siku nitafika kule ambapo mimi nataka. Nitafika kama alipo yeye.
Kutokana na yote ambayo umepitia Khadija, na ukiangalia wewe ni mtu ni star, watu wanakufahamu, ili umejifunza nini na unaambia nini watu au wanawake wenzio?
Mimi nawaambia wanawake wenzangu kwanza wapambane. Yaani wasikubali kukatishwa tamaa na mtu au vitu. Kila kitu kinachokuja katika maisha kina sababu. Vinaweza vitu vikakukatisha tamaa, vikakufanya ushindwe kufanya pale unapotaka. Lakini yote ni mitihani unapitishwa. Na Mwenyezi Mungu anakupa mtihani ambao anajua utauhimili na anakupa vipimo. Kwa hiyo naomba wanawake wenzangu waendelee kupambana na wasikatishwe tamaa. Kama mtu una nia, usikubali, useme mimi nitafanikiwa, ipo siku nitafika na nitafika. Kama mimi hapa, chukulia mfano mimi nimekutana na mambo mengi sana na watu wanaonijua, wanajua mimi story yangu, nimekutana na vitu vingi sana. Lakini sijakata tamaa mpaka leo nilipo, bado naendelea kupambana na bado nipo kwenye sanaa. Kwa hiyo naamini tu ipo siku nitafika ninapopataka.
Hivi tukirudi nyuma kidogo kwenye ile swimming pool ambayo mtoto alifia, uliweza kwenda kudai au kumliza alikuwepo hapo, kujadili kuhusiana na kile kifo cha mtoto au kwa kuweza kulipa fidia?
Yaani hawajaigi kunipigia simu wala kunitafuta, na mimi sikuwaigi kwenda kudai kitu cha aina yoyote. Lakini bado yani bado naumia kwa sababu kwanza mwanangu alifia Peace Park na mwanangu alifia kwenye swimming pool, wakufia labda useme Koko alienda kaogelea au wapi au wapi. Ukijaji sana, na ile siku ilikuwa ni Jumamosi, kulikuwa kuna watu mle wanaogelea. Mlinzi Imelda pata picha alikuwa wapi mpaka mtoto anakufa? Na pale kuna uangalizi. Lakini mimi nashukuru, namshukuru tu Mungu, mimi na imani na Mwenyezi Mungu.
Basi.
Okay, pole sana Khadija.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na Khadija. Khadija ameweza kuelezea mambo aliyoyapata, hasa jambo kubwa sana la kumuumiza, la kumpoteza binti yake akiwa anaogelea kwenye bwawa la maji. Wengi wanaweza kusema kwamba wanapenda kuita swimming pool. Sasa basi, na ameweza kuelezea pia taratibu anazopita, mambo anayoyafanya, anaigiza, lakini bado hajakata tamaa. Na akapata pia mtoto wake mwingine wa pili ana matatizo. Yeye mtoto wake hasikii wala haongei. Hii ni moja ambayo nilikuwa nakwambia kwamba ni matatizo mazito amepitia, lakini mwanamke imara, anasimama na bado anaendelea kufanya kazi. Mimi naomba nishukuru sana Pendeza Air hapa wameweza kutuleta hapa tukaweza kufanya interview mimi na Khadija, na tunaomba waendelee kutupa sehemu kama hivi tufanye, na wewe mpenzi mtazamaji wa Global TV uweze kupata madini mengi. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Imelda Mtema. Endelea kutizama Global TV, asante. Mtoto labda kuna taratibu nyingine ambayo umeweza kuzifanya? Mtoto ambaye huyu hasikii na kuongea.
Yaani shida ni saa ingine kipato, unakutana sasa saa ingine kipato hakitoshelezi, kwa sababu hata kwenye vipimo unaambiwa mara kinatakiwa hiki, mara kinatakiwa hiki, mambo ni mengi. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, kama kuna watu ambao wataguswa au mtu anajua kwamba yule mtoto labda kuna mwanae alisaidiwa sehemu fulani kutokana na matatizo ya kutokuongea au kutokusikia, basi na ningeomba na anitafute na ningeomba msaada zaidi.
Okay. Na kitu kingine ambacho nataka kuongea. Sasa hivi tuna rais mwanamke bwana, anasikiliza, anaona wanawake wote.
Mi kwanza nimpongeze mama, kwa sababu mama naye kuna vitu ambavyo anavibeba, mi na wewe Dalmeda hatujui, lakini anabeba vitu vizito sana. Kwa sababu changamoto ni nyingi, lakini mama bado anapambana na bado anatubeba, bado anatulea na bado anatukumbatia. Na kwamba kila siku maisha ya kila mtu kila siku tunasema ni magumu. Hamna, wewe Dalmeda ulisikia mwaka gani mtu akasema maisha rahisi? Kwa hiyo maisha ni haya haya tu, wanawake tuendelee kupambana, watu tufanye kazi, hatutaona maisha magumu. Huwezi ukakaa nyumbani unasubiri uletee ukasema ya, maisha magumu, maisha ni yale yale tu ya kila siku. Kwa hiyo mimi namuomba mama, Mungu ampe afya, uhai, aendelee kupambana. Mama yetu mimi nampenda na namsupport. Na mimi natamani siku naweza nikawa kama yeye.
Aha. Oh. Ila Khadija, mtu akikuona hawezi kuamini kama unapitia changamoto hizi.
Kabisa, yani mimi vitu ambavyo nimebeba kwenye kifua changu naweza nikaanguka hata nife ghafla. Kwa sababu ukiniona njiani sasa huyu dada hana matatizo, lakini kifua changu kimebeba mambo mazito ambayo hata siyawezi, lakini napiga Dalmeda unanijua muda, lakini napiga moyo konde, nasema da, ngoja tu nipambane hivyo hivyo. Yaani nimebeba vitu vikubwa na watu wanawake wengi, ndio maana utasikia mtu kaanguka ghafla kafa. Tuna vitu tumevibeba, msone tunatembea, msone tunacheka. Kwenye Kivumbi nimecheza mwanamke mcharuko, kaza moyo mcharuko. Ukiniona kwa haraka unasema huyu dada hivi yuko hivi. Ana, lakini kumbe nimebeba matatizo kibao ya kila aina.
Pole, ataisha tu.
Asante, nashukuru.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songo. Aya, aya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe, wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji.
Abe baba.
Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.